Ili ibada zetu zikubaliwe, dua zetu zikubaliwe, saumu zetu zikubaliwe, sadaka zetu zikubaliwe, hija yetu ikubaliwe, tunalazimika kutafuta vilivyokuwa vizuri, riski iliyokuwa nzuri ya halali ambayo inatoka katika njia nzuri. Kinyume na hivyo basi, ikiwa tutachanganya halali na haramu au tukatumia vya haramu, basi utakuja kuta dua zetu hazikubaliwi na saumu zetu hazikubaliwi na sadaka zetu hazikubaliwi na hija zetu hazikubaliwi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea hizi nguzo za Uislamu ili zitusaidie kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na kuyaepuka makatazo yake. Kwa nini uwachelee watu au usimchelee Mwenyezi Mungu? Kwa nini unabundabunda, wanakopa watu, unafanya mambo, unajificha ficha katika mabaya, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko anakuona? Ni
ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله
inashufi. Man yahdihi Allah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna habibana wa shafi'ana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, ibadallah, أوصيكم وإياي بتقوى الله حق تقاته، لقوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Kwa hiyo ndugu Waislamu, khutba yetu katika Ijumaa hii ya leo itahusika tu na maudhuu moja ambayo inagusa pande mbalimbali katika maisha yetu. Maudhuu hiyo inasema kwamba inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa vilivyokuwa vizuri. Kwa hiyo tunalazimika kutafuta vilivyokuwa vizuri katika matumizi yetu ya maisha ili tukubaliwe dua zetu, tukubaliwe sadaka zetu, tukubaliwe hija yetu na ibada zingine zipate kukubaliwa. Tunalazimika kutafuta vilivyokuwa vya halali, vilivyokuwa vizuri. Vya halali Mwenyezi Mungu ameviita, amevisifu kwa sifa ya uzuri, halalan tayyiba, halali vilivyokuwa vizuri, ili ibada zetu zikubaliwe, dua zetu zikubaliwe, saumu zetu zikubaliwe, sadaka zetu zikubaliwe, hija yetu ikubaliwe. Tunalazimika kutafuta vilivyokuwa vizuri, riski iliyokuwa nzuri ya halali ambayo inatoka katika njia nzuri. Kinyume na hivyo basi, ikiwa tutachanganya halali na haramu au tukatumia vya haramu, basi utakuja kuta dua zetu hazikubaliwi na saumu zetu hazikubaliwi na sadaka zetu hazikubaliwi na hija zetu hazikubaliwi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea hizi nguzo za Uislamu ili zitusaidie kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na kuyaepuka makatazo yake. Ameziambatanisha nguzo za Uislamu na sheria yote ya Uislamu, zikawa nguzo zote za Uislamu malengo yake ni uchamungu, na uchamungu ni kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na kuyaepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kwa siri na dhahiri. Ukiwa mahala pa dhahiri unayatekeleza, na ukiwa mahala pa siri unayatekeleza. Kwa hiyo ndugu Islam, kama tulivyosikia ndani hiyo aya kwanza ya hija, anasema kwamba faman faradha fihinna alhaja, yule ambaye atakayetia nia kutekeleza faradhi ya hija, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji, hakuna maneno machafu, matusi, maneno ya usharati, maneno fala rafatha, hakuna hata watu kuindamana na wake zao na kuwataka wake zao wakishahirimia hija, wameingia ndani ya utawa. Fala rafatha wala fusuqa, wala hakuna uovu, vitendo vya uovu yani maaswi, wala jidala fil haji, wala hakuna ubishi, watu kubishana katika hija.
Kisha akamalizia akasema kwamba wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, na yale mtakayoyatenda katika hija yenu au mnayotenda katika khairi popote mlipo, ya'lamuhu Allah, Mwenyezi Mungu anayajua. Kisha akasema watazawadu, na fungasheni mpamba ya safari iliyokuwa ya halali, fungasheni fungasho la matumizi ya safari iliyokuwa ya halali, nauli iliyokuwa ya halali isiyochanganyika na haram. Fa inna khaira zaji taqwa, ikambamba nzuri kabisa ni uchamungu, yani fungasho zuri la safari lililokuwa bora zaidi ni uchamungu. Kwa hiyo ndugu Islam, kisha amalizia kwamba wattaquni ya ulil albab, kwa hiyo niogopeni enyi watu wenye akili. So kosa kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kinyume na akili. Vipi wao utawaogopa watu zaidi ya Mwenyezi Mungu? Ujifiche watu kwamba hawakuoni, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio umfanyie ujasiri wa kumwasi hali ya kuwa anakuona, na ndio ana uwezo juu yako, na ndio atakuhesabu. Kwa nini uwachelee watu au usimchelee Mwenyezi Mungu? Kwa nini unabundabunda, wanakopa watu, unafanya mambo, unajificha ficha katika mabaya hali ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko anakuona? Ni ujinga, ni kinyume na akili. Fattaquni ya ulil albab, kwa hiyo niogopeni yenye watu wenye akili. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tutaanza kuzipurua zile dalili ambazo zimekuja katika dini yetu, ambazo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallama wanatuhimiza kuepukana na mambo ya haram na vitendo vya haram na riski za njia ya haram. Basi haram ni nguruwe pamoja na pombe au zinifu au kwamba ndio haram tu. Hata unaweza kuwa ni mchele umekula, ni wali umekula, ni maharagi umekula, ni vyakula ambavyo asili yake ni halali, lakini vimetoka katika njia ya haramu. Kwa hiyo inabidi tuwe hange sana. Imepokelewa hadithi kwa sahaba Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema kwamba amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nasu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, enyi watu, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, ni msafi, ni mzuri, hakubali isipokuwa vilivyokuwa vizuri. Kisha akasema ya kwamba, kaptana anafuatisha maelezo akasema kwamba hakika Mwenyezi Mungu aliwaamrisha mitume, hakika Mwenyezi Mungu aliwaamrisha waaminifu yale mambo ambayo aliwaamrisha mitume. Inna Allah amara al-mursalin al-mu'minin bima amara bihi al-mursalin, hakika Mwenyezi Mungu kawaamrisha mitume yale mambo ambayo kawaamrisha waaminifu. Qala, akasema Subhanahu wa Ta'ala akiwaambia mitume wake katika surati Al-Mu'minuna aya 51, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu minat-tayyibati wa'malu saliha inni bima ta'maluna alim, enyi mitume kuleni vilivyokuwa vizuri, maanake vilivyokuwa vya halali, wa'malu saliha, na mtende mema, innahu bima ta'maluna, inni bima ta'maluna alim, hakika Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyatenda ni mwenye kujua, ni mjuzi. Waqala, kisha akasema tena Subhanahu wa Ta'ala kuwaambia waaminifu, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma kasabtum kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, enyi ambao mlioamini, enyi waaminifu, kuleni katika vizuri vilivyokuwa vizuri miongoni mwa vile tulivyokuruzukuni, na mumshukuru Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi kweli ni wenye kumwabudu peke yake. Baada ya Mtume wa salama kusoma hizo aya mbili, moja inazungumzia wanaambiwa mitume, nyingine wanaambiwa waaminifu, ndiye akasema kwamba thumma dhakara ar-rajula, kisha akamtaja bwana mmoja, yutilu safar, amerefusha safari, safari ndefu ya huko majangwani. Kutokana na safari ndefu, ashatha akhbara, akawa ni mwenye manywele yenye kutawanyika na mwenye mavumbi yamemtapakaa mwili mzima. Amechoka, yuko taabani, kule anakotoka ni mbali na kule anakokwenda ni mbali. Sasa anaanza, anainua mikono kwa Mwenyezi Mungu, anasema ya Rabbi, ya Rabbi ninusuru, ya Rabbi nisaidie, ya Rabbi, ya Rabbi. Wa mat'amu haramun, Wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lidhalik. Hali ya kuwa chakula chake anachokula kinakutoka katika njia ya haramu, na kinywaji chake anachotumia kinatoka katika njia ya haramu, na mavazi yake anayovaa yanatoka katika njia ya haramu, na amepata yani mwili wake umenenepa au umepata virutubisho yani kutokana na njia za matumizi ya haramu. Fa anna yustajabu lidhalik, vipi atakubaliwa mtu huyo dua yake? Hawezi kukubaliwa. Kama huja katika hadithi ya sahaba Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amwiradhi na baba yake, anasema kwamba tulia hadhihi alaya inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilisomwa aya hii mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu na amani juu lake. Ilisomwa aya hii, ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni katika vile vilivyomo katika ardhi vilivyokuwa halali vizuri. Iliposoma aya hii mbele ya Mtume sallama, kama vile kumuuliza mtume ili awashereheshee na awaelezee. Ndipo mtume kabla bado mtume hajaeleza, akasimama Saad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu, mmoja katika wale waliobashiriwa pepo ngaliki duniani. Saad bin Abi Waqas akasema kumuuliza, kumwambia Mtume sallama, ya Rasulullah, e mtume wa Mwenyezi Mungu, udu li an yaj'alani Allahu mustajaba dawa, niombee kwa Mwenyezi Mungu anijalie mimi niwe mwenye kukubaliwa dua zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atibe mat'amak, fanya matumizi ya chakula chako kiwa ni kizuri, kinatoka katika njia nzuri, kiwa ni cha halali, basi takunu mustajaba dawa, utakuwa nimekubaliwa dua. Kwa hiyo baada ya Saad bin Abi Waqas kuambiwa namna hiyo, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akamwambia faqala walladhi, alimwambia walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na hapa kwa jina la yule ambaye nafsi ya Muhammadi imo katika mkono wake, yeye ndo anaimiliki. Akasema inna rajula la yaqdhifu luqma, hakika mwanamume, inapotajwa mambo ya sheria, anaposema mwanamume wake ni mtu, ikiwa ni mwanamume au ni mwanamke. Hakika mtu anaweza kutumia, kwa sababu tonge wanaume na wanawake wote wanakula matonge, hapo inatajwa tonge. Na hakika mwanamume, yani mtu yani hufikia kutupia tonge, yani ndani ya tonge la kinywa, yani la haramu, fi jawfi, tumboni mwake tonge la haramu, ma yutaqabbalu minhu 40 yauma, hakubaliwi dua. Anaomba siku 40, anaomba dua hazikubaliwi kwa sababu ya tonge moja la haramu ambaye limeingia tumboni mwake. Kisha akapita anasema wa ayyuma abdin nabata lahmuhu min as-suht, na mja yoyote yule ambaye minofu ya mwili wake itakwenda inanenepa, inaota inaota kwenye mwili wake, minasuhti, kutokana na mali ya haram, kutokana na riski ya haram, wa riba na riba, fannaru aula bihi, moto ndio una haki ya kuula mwili huo na kuunguza. Rawahu al-Hafidh ibn Mardawi. Hebu kwanza kisa cha nikusomeni kisa cha Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kaifa kana yatawarra anil haram, namna alivyokuwa anaiogopa haram. Abu Bakar Siddiq alikuwa na mtumishi wake mtwana. Huyo mtumishi wake kabla hajawa Muislamu aliwahi kumpigia bao jamaa mmoja. Alipompigia bao, naye mambo ya kupiga bao yani kupiga ramli, akamwagulia. Alafu mambo yake yule jamaa yakaenda vizuri. Unajua makadara ya Mwenyezi Mungu yakutana mtu ameshatega uchawi au ametega bao au ametega mambo kama hayo, yakitokea kwa mazuri anaamini kwamba ni yale mambo aliyofanyiwa. Sasa alipokuwa amemfanyia na jambo la namna hiyo, ndipo yule jamaa, huyo mtumishi wa Abubakar Siddiqi, huyo kijana wake akawa amepata, akakutana na huyo jamaa akamlipa. Alikuwa akumlipa wakati ule, ndio akakutana na huyo jamaa akamlipa. Alipomlipa akapita huko sehemu anachuuza maziwa, akanunua maziwa akayaleta nyumbani. Wakana Abubakar yaakulu min kharajihi, na alikuwa Abubakar akila katika mazao yake vile anavyochuma yeye vya mkono wake. Fajaa yauman bishaiin, Yule mtumishi wake akaja siku moja na kitu alichokipata katika njia, akampa Abu Bakar Siddiq, fa akala minhu, akala Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Faqala lahu alghulam, baada ya Abu Bakar ameshakula, yani yule kijana akamuuliza, atadri ma hadha, ewe Abu Bakar, unajua chakula hichi ambacho umetumia kimetoka wapi, au ni chakula gani, kimetoka wapi? Faqala Abu Bakar, wama hu? Abu Bakar Siddiq asema, yes, hichi chakula ni kipi, kimetoka wapi, au unataka kuniambia nini kuhusu chakula hichi? Qala, akasema, kuntu takahantu liinsani fil jahiliya, nilikuwa nimemfanyia ukuhani, yani uaguzi wa mtu mmoja zama za jahilia kabla sijawa Muislamu. Wama ahsinu alkahana, wala mimi sijui mambo ya ukuhani, mambo ya uaguzi, isipokuwa nilimdanganya tu. Illa inni khada'tuhu, isipokuwa mimi nilimdanganya tu. Falaqiyani, ndio nimekutana naye, faatani fi dhalika hadha alladhi akalta minhu, ndio amenipa bashishi, amenipa malipo kwa kile ambacho umekula sasa hivi, umemaliza kula. Faadkhala Abu Bakar yadahu, Abu Bakar Siddiq akaingiza mkono wake ndani ya kinywa chake akachokonoa, hatta qaa kula shay'in fi batnihi, mpaka akatapika kila kilichoingia ndani ya tumbo lake, akakisomba kimetoka, kwa sababu anaogopa isoma sije kasaga kile chakula alafu kikaingia ndani ya mishipa, ikaingia mwilini mwake, kutokana na maneno yaliyoyasikia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bukhari, pakelewa na Bukhari. Kwa ndugu Islam, barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wastaghfirullah li wa lakum muslimin wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Kabla ya kuendelea, nadhani kutoka kile kisa cha Abu Bakr Siddiqi imekuja katika mlango wa vyakula kule katika Bulughul Marami, hadithi sahihi kwamba Mtume sallama kad naha an thamani alkalbi wa hulwani alkahini wa mahri albaghi. Alikataza Mtume sallama yani kula hulwani alkahin, yani bashishi anayopewa mpiga ramli, mpiga bao. Wa thamanu alqalbi, thamani ya mbwa, mtu ameuzisha mbwa afu ale thamani yake, Mtume sallam amekataza, ameharamisha. Wa mahri albaghi, na mahari ya malaya, mahari muhongo anaohongwa mzinifu ni haram. Kwa ndugu Islam, ndipo Abubakar Siddiq akawa amefanya yani kituko cha namna hiyo. Tazama namna gani walivyokuwa wanajiepusha na matumizi ya haramu wale waliotangulia katika umma huu ambao wengine walibashiriwa pepo ngaliki duniani. Na watu sana huwa wanajitahidi sana mwezi wa Ramadhani kujiepusha na matumizi ya haramu, lakini miezi mingine wanajiachilia, wanafikiri miezi mingine ndio halali kula vyakula vya haramu. Wanagavua, wanasondeka, wanapunja kwenye mizani, yani kila wafundi wanajua namna zao za kusondeka, za kupokonya, za kugavua, wanajua. Na kila wafanyabiashara wanajua namna zao za kusondeka na kupokonya na kugavua wanajua. Kila mtu yani bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu juu ya nafsi yake, juu ya mwenyewe anaona, anajijua. Kwa ndugu Islam, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anajua siri zetu. Kwa hiyo ndugu Islam, ndipo sasa tunaendelea katika khutba ya pili katika hadithi ambayo inakuja kutuzungumza kuhusu habari za hija kulingana na maudhui hii. Ndipo hadithi inapeleka hadithi kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba nabii wa Mwenyezi Mungu rehma za Mwenyezi Mungu ndiye amesema, idha kharaja alhaji haja, Idha kharaja alhaji haja, anapotoka haji kwenda hija, binafaqatin tayyiba, kwa matumizi yaliyokuwa mazuri, yani ya halali. Wa wada rijlahu fi gharza, na akaweka mguu wake katika kipandio cha kupandia juu ya kipandwa. Ikiwa anapanda pale kwenye zile ngazi za kupanda ndege, au anapanda ukipandio, anatia mguu kwenye kipandio cha kupanda juu ya ngamia, au kipandio cha kupandia juu ya farasi, au kipandio cha, yani almuradi vile vipandwa vina sehemu ambayo iliwekwa au iliandaliwa ya kutia mguu ili mtu apate kupanda, inaitwa ghars. Wa wadaa rijlahu fil ghars, akaweka mguu wake katika kipandio. Fanada labbaika, alafu akaita labbaik labbaika, akaita nakuitika ewe Mola wangu, nakuitika. Labbaika Allahumma labbaika, nakuitika ewe Mola wangu, nakuitika. Nadahu munadi minas samaa, umuita mwenye kunadi kutoka mbinguni, labbaika wa saadaik, labbaika wa saadaik, umeitikiwa na raha na mafanikio na yani ni ya kwako. Zaduka halalun, zawadi yako, yani pamba yako ya safari, matumizi yako ya safari ni halali. Warahilatuka halalun, na nauli yako ni halali. Rahila, asili ya rahila ni kipandwa. Kwa hiyo katika zama zetu ni nauli ambayo mtu anakuwa amekodi kipandwa, maana yake inaitwa rahila, yani ni namna uwezo wa kusafiri. Yani anaambiwa zaduka halalun, zawadi yako, mpamba yako ya safari ni halali. Warahilatuka halalun, na kipandwa chako na nauli yako ya safari ni halali. Wahijuka mabrurun, na hija yako ni ya wema, ni njema, ghairu maazuru, isiyokuwa na madhambi. Wa idha kharaja binafaqati alkhabitha, na ikiwa haji atatoa kwenda kuhiji kwa matumizi khabitha. Khabitha maana yake ni sifa ya vitu ya haramu. Yuhillu lakum at-tayyibat wa yuharrimu alaykum al-khaba'ith, anakuhalalishiani vizuri na anakuhalalishiani vizuri na anakuharamishiani vichafu. Yani uchafu ni sifa ya vitu vya haram, khabitha yani vitu vibaya. Kwa hiyo akatoka kwenda kuhiji na nafaka, matumizi, depense khabitha, chafu, yani ya haram. Fawada rijlahu fil ghars, akaweka mguu wake katika kipandio, alafu akanadi labbaik labbaik, na kuitika ewe Mola wangu. Nadahu munadi minas samaa, anamnadia mwenye kunadi kutoka mbinguni, yani malaika aliagizwa na Mwenyezi Mungu ili amuitikie huyo jamaa na amwombee dua mbaya. Anasema la labbaika wala saadaik, hakuna kuitika kwako wala hakuna kufanikiwa. Zaduka haramun, mpamba yako ya safari, yani matumizi yako ya safari ni haram. Wa nafaqatuka haramun, na matumizi yako ya nauli ni haram. Wa hijuka ma'zurun, na hija yako ni yenye madhambi, ghairu maajuri, isiyokuwa na malipo. Qala al-Mundhiri rawahu Tabrani fi al-Awsat, amesema Ibn Mundhiri amepokea Tabrani katika al-Awsat. Kwa kumalizia, hadithi inahusu kutoa sadaka, kutoa zaka, yani katika mali iliyokuwa nzuri. Amesema imepokelewa kutoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapokea Bukhari, yani kwamba kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika sadaka, man tasaddaqa biadli tamratin, mwenye kutoa sadaka kwa vipimo au kwa tende za uadilifu, maana yake zenye tende za uadilifu, yani ametoa vibaba vyenye kuenea, yani kisheria, ikiwa ni zaka ya nini, zaka ya mimea kwa vipimo vyenye kuenea, min kasbi tayyibin, katika machumo yaliyokuwa mazuri, yani ya halali. Hapa akadokeza neno katikati, wala yakbalu Allahu illa tayyiba, wala hakubali Mwenyezi Mungu isipokuwa vilivyokuwa vizuri. Fa inna Allah ta'ala yataqabbaluha biyaminihi, hakika Mwenyezi Mungu anapokea ile sadaka yake kwa mkono wake wa kuume. Thumma yurabbiha lisahibiha, kisha anaikuza, anaichunga na anaikuza ile sadaka yake mwenye nayo, anamkuzia ile sadaka yake mwenye nayo. Kama yurabi ahadukum mfaluwahu, kama jinsi mmoja wenu anavyomlea mtoto wa ngamia au mtoto wa ng'ombe, anamlea, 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 anamlishiza, anamlea, hata takunu mithla aljabal, Mpaka ile sadaka yake ilikuwa ndogo, Mwenyezi Mungu anaikuza maana kama vile mlima. Rawahu al-Bukhari, mpona na Bukhari. Kinyume na hivyo, akiwa ni njia ya haramu, ya katika njia ya haramu haikubaliwi, kama jinsi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza kuhusu wanafiki, sadaka za wanafiki pale katika surati Tauba, anasema kwamba wama manahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, wala hakuna kilichoziwia wasikubaliwe sadaka zao, illa annahum kafaru billahi wa birasuli, isipokuwa kwa sababu wao walimkufuru Mwenyezi Mungu na mtume wake, yaani wanakufuru amri zake, wanazikanusha, wanazikanyaga, maana yake hawazitekelezi. Wanapokuwa katika mambo yao huko, wanazitupa nyuma ya mgongo, wanapunja kwenye mizani, wanapokonya, wanagavua, wanadhulumu vya watu, alafu wanakula ndani yake. Fa inna Allaha ta'ala, au mtu anachuma mali katika njia za haramu, njia za riba, njia mbalimbali, basi ile akija kutoa sadaka, japo itapokelewa na watu, Mwenyezi Mungu haipokei. Japo itakubaliwa na watu wakaichukua, Mwenyezi Mungu haichukui. Kama hicho walivyokuwa wanafiki wanatoa sadaka zao zinapokelewa, lakini Mwenyezi Mungu ameshawaambia wazi kwamba Mwenyezi Mungu hazikubali. Hakuna malipo atapata kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu wamemkufuru Mwenyezi Mungu na mtume wake. Dhalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wa idha qamu wala yatuna salata illa wa hum kusala, na hawaiendei swala isipokuwa kwa uvivu, wala yunfiquna illa wa hum karihun, wala hawatoi mali zao isipokuwa kwa karaha. Wanatoa shingo upande, wasije kusema basi ni mabakhili. Anatoa shingo upande hali ya kuwa hakuridhia. Kwa hiyo tusio miongoni mwa watu kama hawa. Hadithi hii ya kutoa sadaka iliyokuwa nzuri ikakubaliwa na Mwenyezi Mungu ameipokea Bukhari. Kwa hiyo ndugu Waislamu, yote haya yanatuhimiza kutafuta riziki katika njia za halali ili ibada zetu zikubaliwe. Sadaka zetu zikubaliwe, zaka zikubaliwe, saumu zikubaliwe, hija ikubaliwe, yani ibada zetu zikubaliwe kwa sababu ya matumizi yaliyokuwa ya halali. Na Mwenyezi Mungu ameambatanisha nguzo za Uislamu na sheria za Uislamu ili zitulee malezi ya uchamungu ili tuweze kuepukana mambo ya haramu. Kwa ndugu Waislamu, tosheke na hayo, tunamwombea rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye ambaye atufikishia ujumbe huu wa kutunusuru na kutuokoa duniani na akhera. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Pia tunajiombea sisi na wale watangulia kwa uaminifu. Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Warda allahumma 'anil khulafa al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sahabati jami'a wa anna ma hum wa afwika wa judika ya akramal akramin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من العلم لا ينفع ومن النفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.